Mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Amolo Odinga ameweza kumwanika Rais William Samoei RUTO kwenye arubaa za kimataifa kuhusiana na jinsi ambavyo aliweza kudanganya kwamba yeye ni rais wa taifa la Kenya katika uchaguzi uliopita. Bwana Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa anazungumza katika kongamano la International Forum of East Africa, alikuwa anazungumza na wanahabari kutokea vituo vya kimataifa ambao walikuwa wanamuuliza maswali kuhusiana na maandamano ambayo yanaendelea hapa nchini, kipindi ambapo aliweza kumwanika RUTO peupe. Je, Bwana Odinga aliweza kumwanika Bwana RUTO kivipi? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja, niweze kukuelezea yale mambo ambayo Bwana Odinga aliweza kumwanika Bwana RUTO, yale mambo ambayo ameweza kuwafanyia Wakenya mabaya, pamoja na jinsi ambavyo ameweza kufanya mpaka mazungumzo ya kuleta amani hapa nchini kukataa ama kutoa letu hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji, jina langu nafahamika kama Mr. Goit. Tafadhali kile ambacho nakuomba, kama haujaweza kupiga subscription, kuweza kujiunga kama mwanajamii ama mwanachama wa Kenyan Media, tafadhali chukua sekunde yako uweze kupiga sub, kisha uweze kubonyeza kengele. Ukishafanya vyote mtazamaji, ulike video mtazamaji, kisha ukipendezwa unaweza ukaishare, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kuwa mwanachama wa Kenyan Media. Karibu kipindi ambapo naendelea kukomenti mtazamaji, ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutujuza eneo lako ambalo unatutizama kutoka kwalo sasa hivi. Yaweze ikawa uko ndani ya +254, tafadhali tujuze mkoa wako ama gatuzi lako. Kama uko ndani ya nchi ya taifa la Kenya +254, tafadhali ingekuwa ni vizuri uweze kutujuza ndugu zetu pamoja na kaka zetu kutoka upande wa Gulf, kutoka upande wa USA, kutoka upande wa Mombasa, kutoka yani kila kanda ya taifa la Kenya. Asante zaidi, karibu mtazamaji. Bwana Raila Odinga sasa hivi ameweza kuchukua mkondo mwingine tofauti na baada ya kuweza kusitisha maandamano ya siku ya Jumatano tarehe 26 na kuweza kusema kwamba yale maandamano ambayo yangeandaliwa siku ya Jumatano, wacha tuweze kubadili mkondo, tuweze kuandaa maandamano tofauti. Umeweza kuona, so akaweza kusitisha yale maandamano ya kawaida, akaweza kuleta maandamano ya pili tofauti. Baba aliweza kusema kwamba siku hiyo wacha waweze kuwasha mishumaa barabarani pamoja na kuweza kuweka maua kuweza kukumbuka nyoyo za wale ambao waliweza kupigwa risasi na maafisa wa polisi kisha wakaweza kufariki. Mtazamaji unaniona? Sasa baba, kipindi ambapo alikuwa anazungumza katika forum ama ukipenda kongamano la International Forum of East Africa, aliweza kumwanika Bwana RUTO jinsi ambavyo aliweza kuwadanganya Wakenya kwamba yeye ndiye rais wa taifa la Kenya. Jinsi ambavyo unaona hapo, kuanika kwa kwanza ambako Bwana Raila Odinga aliweza kumwanika Bwana RUTO, na hii ni aibu mtazamaji, na si eti alikuwa anazungumza Kiswahili, alikuwa anazungumza Kizungu, mataifa yakisikiliza, mataifa ya ng'ambo yakisikiliza. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji, RUTO according to Chebukati supposedly got 8.1 million votes. Already we have 8.1 million signatures of people saying they have withdrawn their support for RUTO and Gachagua. Mtazamaji unaelewa hapo? Hiyo ndio habari mbaya ambayo ameweza kudokeza kuelekea kwake kwa RUTO mara ya kwanza, habari ya kwanza. Habari nyingine ziko njiani mtazamaji. Hapa alikuwa anamuanika Bwana RUTO kuelekea kwa mataifa ambayo alikuwa anamuwatch, akisema kwamba Bwana RUTO anasema kwamba aliweza kuchaguliwa na Wakenya milioni 7.1 kulingana na Bwana RUTO pamoja na Gachagua, yani na huyu mwenye alikuwa Chebukati pamoja na Martha Koome, wanasema kwamba waliweza kupata kura milioni 7.1. Na sasa hivi baba ameweza kuchagua ama ameweza kukusanya sahihi milioni 8.1. Ni kipi ambacho kinaendelea hapo hivyo? Kumbuka baba kipindi ambapo alikuwa anasema seva ziweze kufunguliwa na whistleblower aliweza kusema kwamba baba aliweza kupata kura milioni 8.1 na sasa hivi tumeweza kupata milioni 8.
Nadhani ni 0.5, sio milioni 8.1. Sasa hivi signature ambazo zimeweza kukusanywa ni milioni 8.5. Umeweza kuona? Alafu yule whistleblower akaweza kusema kwamba baba aliweza kupata kura milioni 8.1. Wewe unaona ni kipi ambacho kinaendelea hapo mtazamaji? Ndicho hicho baba Raila Amolo Odinga kipindi ambapo alikuwa anazungumza na mataifa ya ng'ambo ama mataifa ya nchi za nje, alikuwa anauliza huu utawala ambao wanasema kwamba uliweza kuchaguliwa kihalali, wanaona ni kipi ambacho kinaendelea hapa hivi? Unaona mtazamaji, I signed it RUTO for I voted RUTO. Watu wengine wanasema kwamba nilisign, lakini kwamba niliweza kumpigia RUTO, lakini niliweza kusign. Tunataka aweze kuondoka afisini. Umeweza kuona mtazamaji? Alafu watu wengine hapa hivi wakaweza kumwambia kwamba baba, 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 endelea tafadhali uweze kutuokoa. Umeweza kuona mtazamaji? Yaani watu wanamulilia baba aweze kutuokoa kabisa. So kipindi hicho ambapo baba aliweza kufichua kwamba ameweza kukusanya signatures milioni 8.1 na RUTO akisema kwamba alikuwa amepata kura milioni 7.1. Baba aliweza kufichua kwamba Bwana RUTO kipindi ambapo walikuwa wanaendelea na maandamano hapa nchini muungano wa Azimio, Bwana RUTO aliweza kumpembeleza na kuweza kumulilia rais wa Tanzania ambaye ni Mama Samia Suluhu aweze kuja hapa nchini angalau aweze kupembeleza RAILA aweze kuacha maandamano. Umeweza kuona mtazamaji? Hiyo ni habari nyingine baba ameweza kuanika Bwana RUTO kuelekea kwa rubaa za kimataifa baada ya Marekani kuweza kumkataa. Walimwambia achana na mambo ya kupiga watu risasi, achana na mambo ya kutumia maafisa wa polisi. Sasa Bwana RUTO akaweza kulilia rais wa Tanzania, tafadhali kuja unisaidie hapa hivi tuweze kupata amani. Umeweza kuona? So Bwana RUTO akaweza kuita Bi Suluhu hapa nchini, lakini Bi Suluhu alipofika hapa nchini akaweza kusikiliza RAILA, lakini ilipofika kusikiliza upande wa RUTO, RUTO akakataa kutekeleza jinsi ambavyo Bwana RAILA alikuwa anahitaji, na Samia akaweza kukasirika akaondoka hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji? Huyo ni baba ameweza kufichua mambo mengi yapo njiani mtazamaji, mambo mengi yapo njiani. Umeweza kuona mtazamaji? Huyo ni baba kipindi ambapo alikuwa anazungumza upande wa Nairobi kuweza kuzungumzia mataifa ya kigeni, alikuwa anasema hivyo. Umeweza kuona mtazamaji? Nikiweza kumnukuu kinara wa muungano wa Azimio aliweza kusema kwamba Azimio leader RAILA Odinga has claimed that Tanzania President Samia Suluhu was frustrated in her efforts to mediate between him and President William Samoei RUTO. Umeweza kuona? Yaani Bwana RUTO anatoa Samia Suluhu upande wa Tanzania, anaharibu mafuta ya ndege kuja hapa nchini akidhani kwamba atawapatanisha, alafu Bwana RUTO anakaza kamba, hataki kupunguza gharama ya maisha, hataki kupunguza ushuru. Hebu ona mtazamaji. Speaking with local and international journalists on Tuesday, July 25th, RAILA claimed that RUTO extended an invitation to Suluhu to Kenya to help facilitate a truce between conflicting parties. Kile ambacho nimeweza kukueleza. However, as per RAILA's account, Suluhu was kept waiting for a few days by the Kenya Kwanza faction without adequate explanation, which forced her to return to Tanzania. Umeweza kuona? Yaani baba, I think kuna video ambayo niliweza kukuambia, kuna ripoti ambayo imeweza kutoka kwamba kuna rais ambaye ni wa Afrika Mashariki alikuwa upande wa Kisumu, akatoka Kisumu wakaenda Mombasa, wakatoka Mombasa wakaenda Masai Mara, wakafanya mkutano huko. Kinara wa muungano wa Azimio akafanya mkutano, lakini hawakuweza kuelewana. Kwa sababu gani hawakuweza kuelewana? RUTO alikataa kupunguza ushuru, RUTO alikataa kupunguza gharama ya maisha, RUTO alikataa kufungua seva. Samia akakasirika, akaenda katika taifa lake ambalo liko na amani. Na nakumbuka, kama unakumbuka, kuna kipindi ambapo nilikuchezea kanda ya Mama Samia Suluhu akisema kwamba akichokoza RUTO baada ya kuweza kufanyiwa madharau hapa nchini, akisema kwamba eti wamepata investors wengi upande wa Tanzania kutokana na yale machafuko ambayo yanaendelea hapa nchini, investors wanahama kutoka Kenya. Umeweza kuona mtazamaji? The opposition he claimed was open to meet Suluhu And other peace envoys. Last week, Suluhu was spotted at Masai Mara National Reserve, where she allegedly met a number of high-ranking politicians from Azimio la Umoja wa Kenya. Kitu ambacho nimekueleza ni muungano wa Ruto ndio ulikataa kufanya mazungumzo. Umeweza kuona mtazamaji, na kuweza kufanya jinsi ambavyo Azimio wanahitaji. Umeweza kuona the Orange Democratic Movement ODM party leader claimed that Ruto had treated his Tanzania counterpart with contempt, a situation that might strain the relationship between the two East African countries. Yani baba anasema kwamba Bwana Ruto aliweza yani taweza kusemaje, kutreat, aliweza kumfanya, aliweza kumpea makaribisho, aliweza kukataa kusikiliza kile ambacho Mama Samia Suluhu alikuwa anataka kumwambia akifanye ili amani iweze kupatikana nchini Kenya. Yani in short tunasema kwamba baada ya Mama Samia kuweza kupatana na Raila, wakaweza kuelewana, ende umwambie kama anataka maandamano yaishe, mwambie apunguze ushuru, afungue seva, apunguze gharama ya maisha. Mama Samia kwenda kumwambia akakataa, kitu ambacho kilimfanya akaelekea Tanzania. So do you think Ruto akiita Mama Samia siku nyingine atakuja? Si atasema ah, kama ile mara ya kwanza nilikuja Ruto akanionyesha kiburi, sasa hivi ndiye ataenda kunifanyia mema? Sasa hivi ndiye ataenda kunifanyia mema? When pushed to explain why he had rejected a dialogue as means to end the political impasse, yet the method has previously yielded an amicable solution, Raila claimed that Ruto had been frustrating the bipartisan talks, which had left Azimio with no option but to take to the streets. Umeweza kuona baba baada ya Bwana Ruto kutosikiliza Samia, baada ya Bwana Ruto kukataa kupunguza gharama ya maisha, kuna wale wajumbe ambao waliweza kutoka Marekani kutaka kupatana naye baba waweze kuzungumza, lakini baba akakataa kuzungumza nao. Kwa sababu gani? Baba ameweza kusema kwamba there is no need niweze kuzungumza na watu wa Marekani eti kwamba tunaketi chini tuweze kuleta amani hapa nchini Kenya, tuache maandamano, ili hali mara ya kwanza tuliketi na Bwana Ruto tukaelewana kwamba tuache maandamano, aweze kupunguza ushuru, aweze kupunguza gharama ya maisha, aweze kufungua sava. Lakini baada ya mimi kuweza kusitisha maandamano, akaanza kujipiga kifua akiwaambia Wakenya rudini kwa barabara, akisema kwamba hamna kitu ambacho mtafanya. Baada ya kuweza kurudi tena, ameenda kutafuta Amerika ikuje kupembeleza Raila. Raila akasema hawezi akafanya mambo kama hayo. Anyway, mtazamaji, wazo lako ni lipi baada ya baba kuweza kusema kwamba according to Ruto, ama according to Ruto, Chebukati announced Ruto got 7.1 million votes and now Raila has collected 8.5 million signatures. Kuna kitu ambacho kinaendelea hapo, mapinduzi yapo njiani. Kumbuka kwamba baba ameweza kusema kwamba unajua, maandamano si eti yameisha. Hapana, maandamano siku ya Jumatano ameweza kuidedicate kuelekea kwa wale ambao waliweza kufariki, ili kwanza waweze kufanyiwa nini? Waweze kufanyiwa tunaita mass funeral ya waweze kuwekewa maua, mishumaa iwashwe, mazishi yao yakikamilika ndio bado atarudi kwa barabara. Umeweza kuona wazo lako ni lipi baada ya baba kuweza kufichua akakombea zile kura ambazo Ruto alipata na hizi signatures? Pili, wazo lako ni lipi baada ya baba kuweza kufichua kwamba Bwana Ruto aliweza kuita Mama Samia kutoka Tanzania wakuje wasuluhishe, lakini kipindi ambapo Samia aliweza kufika hapa nchini Ruto akaweza kumuonyesha madharau, kitu ambacho kiliweza kufanya Mama Samia kuweza kurudi kwake Tanzania. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na usikose kupiga subscription mtazamaji, na ukishapiga sub tafadhali na kuomba uweze kubonyeza kengele, yaani ishara kwamba umekwisha turn on notification bell, ili kipindi ambapo tunaweka matukio na yapata kwa utaratibu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja aminika ambacho kinakusogezea habari za hivi punde. Tafadhali na kuomba usije ukacheza mbali, kwa sababu ni mengi ambayo nimeweza kukuandalia, ni mengi ambayo yapo jikoni. Japo siku ya leo nilikuwa na ziara kidogo hivi, sasa hivi ndio nimeweza kurejea tuweze kuconnect.